Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Amma yatasaalun, wanaulizana habari gani? Anin nabail adhim, ile habari iliyokuu ya kufufuliwa viumbe. Habari kubwa ambayo makafiri walikuwa wakiulizana wenyewe kwa wenyewe ni habari ya utume wa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiulizana, ni kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Na hili analodai kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na kuwa kuna siku ya kiyama, ni hakika mambo haya? Kalla sayalamun, na wakome wasitofautiane, hivi karibuni watajua ukweli wake. Thumma kalla sayalamun, kisha na wakome, hivi karibuni watajua ukweli wake. Alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa tandiko? Waljibala autada, na milima kuwa kama vigingi vya ardhi. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni wanaume na wanawake. Waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu kama kufa. Waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kama guo mnalofunikwa. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kama kufufuka. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajenga juu yenu mbingu saba madhubuti. Waja'alna sirajan wahaja, na tukaifanya taa inayong'ara na yenye joto kubwa. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukateremsha maji yaangukayo kwa kasi kutoka mawinguni. Linukhrija bihi habban wa nabata, ili kwayo tuoteshe vyakula vilivyo chembe chembe na mimea mengine. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye miti iliyosongana. Basi sisi tuliofanya yote haya itatushinda kufufua viumbe? Inna yawmal fasli kana miqata, kwa hakika siku ya hukumu imewekewa wakati maalum. Yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku itakapopigwa parapanda, yani baragumu, nanyi mtafika makundi makundi. Wafutihati ssamau fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa ziwe milango milango. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondolewa na itakuwa kama mangati, mlenga, kama maji ukiona kwa mbali. Yaani kama ambavyo mtu huona mlenge, yani mangati, akadhani ni maji na hali hapana maji. Kadhalika majabali siku hiyo yataonekana yamethubutu kama yalivyokuwa, kumbe sivyo, yamekuwa kama pamba yapeperushwa na upepo. Inna jahannama kanat mirsada, kwa hakika jahannamu inawangoja wabaya. Litaghina maaba, ni makazi ya maasi. Labithina fiha ahqaba, wakae humo dahari nyingi, karne baada ya karne. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja humo baridi wala usingizi wala kinywaji. Illa hamiman wa ghassaqa, ila maji yachemkayo sana na usaha. Jazaan wifaqa, wanalipwa malipo yaliyo sawa na amali zao.
Yani kama ambavyo hakuna madhambi makubwa kama ya ukafiri, kadhalika hakuna adhabu kubwa kama ya Jahannam, ndiyo iliyofanana na madhambi yao. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika wao hawakuwa wakiogopa hisabu ya Mwenyezi Mungu. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakikanusha aya zetu kukanusha kukubwa kabisa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na hali ya kuwa kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, basi onjeni leo adhabu yangu, nasi hatutawazidishia kitu ila adhabu juu ya adhabu. Inna lilmuttaqina mafaza, bila shaka wanaomcha Mwenyezi Mungu wamewekewa mambo ya kuonyesha kufuzu kwao. Hadaiqa wa a'naba, mabustani na mizabibu. Wakawaiba atraba, na wanawake vijana waliohirimu na waume zao. Wakasan dihaqa, na gilasi zilizojaa vinywaji vizuri vizuri. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia humo maneno ya upuuzi wala ya kukadhibishana. Jazaan min rabbika ataan hisaba, watalipwa kutoka kwa Mola wako atia yenye kutosha. Dini ya Uislamu inathubutisha raha mbili za akhera, raha ya roho na raha ya kiwiliwili. Raha ya roho ni ya radhi ya Mwenyezi Mungu atakayowapa waja wake wema na yaliyo kama haya, na raha ya kiwiliwili ni kama hii aliyotaja hapa na katika sura nyinginezo, kama mabustani ya kufurahisha macho, wanawake wazuri, vinywewa, vileo na kutosikia jambo la kuudhi na kama haya. Angalia, vileo vimekatazwa ulimwenguni kwa sababu ya madhara yake ambayo hayatapatikana katika vileo vya akhera. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, mwingi wa rehema, hawataweza kusema naye. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba, siku ambayo zitasimama roho za viumbe wote na malaika swafu swafu, hatasema siku hiyo ila yule ambaye Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amempa idhini ya kusema, na atasema yaliyo sawa. Dhalika al-yawmul haqq faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, hiyo ndiyo siku ya haki, siku ya siku. Basi anayetaka na ashike njia ende kwa Mola wake. Inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, hakika tunawatahadharisha adhabu iliyo karibu kufika, siku ambayo mtu atakapoona iliyotangulizwa na mikono yake miwili, na kafiri atasema, laiti ningalikuwa udongo nisipate adhabu hii inayoningoja sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wannazi'ati gharqa, na apa kwa wale malaika wavutao kwa nguvu roho za watu wabaya. Wannashitati nashta, na kwa wale wanaotoa roho za watu wema kwa ulatifu, yani utaratibu. Wasabihati sabha, na kwa wale wanaoogelea nazo, yani wanaokwenda nazo mbio mbio hizo roho.
Fasabiqati sabqa, wakazifikisha huko wanakozifikisha. Falmudabbirati amra, wakazitengenezea mambo yake, mbaya zikaadhibiwa na nzuri zikastareheshwa. Katika Qur'ani mara nyingi Mwenyezi Mungu ameapa kwa viumbe vyake vilivyo na roho na visivyokuwa na roho, vinavyoonekana na visivyoonekana, na makusudio ni kutunabihisha.